Bibi wangu mimi kila siku anikoroga huku na huku nifungue M-PESA. Sasa hizo pesa mimi nitazipata wapi? Kwanza ngoja nikae. Ah, anivuruga sana huyu bibi wangu. Sasa mimi hizo pesa nitazipata wapi? Ngoja mwanzo nicheke mfukoni kama kuna nini. Ah. Sielewi. Ah. Hamna kitu. Kitambulisho tu. Ah, kumbe nina kadi hapa. Na vitu vingine vya muhimu hapa. Ah, sasa ngoja sasa nende kafungue M-PESA hapa. Kumbe vitu viko, alafu mimi nalalamika tu. Ah, bibi wangu naona atafurahi mimi. Ah, vitu viko hapa. Ah. Ngoja mimi nikae hapa ningoje mida, alafu niwahi kule. Eh. Nende da, na amenipa wakati mgumu ule dada. Mimi mwenyewe hata kukoroga zege siwezi. Na nasema nifungue M-PESA. Da, sijui hata mimi mwenyewe nitafanyaje. Na nikicheki hapa mimi mwenyewe hata sijui hata kukoroga zege. Na nampenda kishenzi yani.
Ah, yule vipi? Ngoja nifuate. Wewe vipi? Vipi bro? Mbona mawazo kibao na hapa ni msituni, sikuelewi.
Oh, hutanielewa na wala hutanielewa kabisa. Mimi hujui mimi nafikiria nini hapa nilipo. Napanga kufungua M-PESA maana bibi yangu anisumbua yani. Hata sielewi bro yani. Sijui kama utanisaidiaje yani.
Mbona tatizo dogo hilo? Hasa washangaa shangaa nini? Nimekwambia tatizo ndogo hilo.
Tatizo dogo kwanza kaa hapa.
Mimi sikai.
Wasikia sasa ichura. Bibi yangu mimi anisumbua kila siku anataka nifungue M-PESA. Na mimi hapa nilipo sina hata doo mwanangu. Hata hapa kwa pocha hapa cheki. Na kadi tu unaona. Na kadi tu za kufungua hiyo kazi peke yake. Sina hata doo, waone mwenyewe. Sijui kama utanisaidia kusaidiaje bro. Mpango bro basi tuwaye hata kama ni hizo hela uende ukanifungulie kazi bro. Dunia ni kusaidiana tu ndugu yangu.
Wala usijali, kazi umepata na M-PESA utafungua.
Nimepata? Ni kweli kaka?
Sasa fanya hivi, leta kofia. Nipatie funguo hiyo.
Pesa nitapata kweli? Sasa mbona ndo kana vitu vyangu?
Tulia, nipe shati.
Kwa kweli. Hata kama kupata kazi sio hivi bro yani. Eh? Kwa kila kitu. Sio enda navyo wapi hivi vitu?
M-PESA utafungua, tulia.
Ah, sawa sawa.
Sasa sikia. Sasa sikia, na bro wangu hapo nikimpelekea hivi vitu M-PESA utafungua. Ngoja niende.
Sawa bro, mimi nimekuelewa basi. Dogo, wewe dogo. Ah! Nimebwa kitoto kweli. Tena mwambia mimi bibi yangu. Bibi yangu tena mwambia nini? Njoo dogo. Amenirambia kitoto kweli yule dogo. Haina noma, haina noma, haina noma. Sawa tu mimi na macha Mungu.
From a street of our town, follow into beautiful places. Everyone is not around.
Sielewi nataka kupiga chongo mkali wapi. Nivinjari na watoto huko UK. Sasa cha kufanya hapa. Na kumekauka, acha nikaekae hapa. Wewe
Na mchongo fulani. Mtu fulani anasema atakufungua
There is God o.
kitu vimetiki hiyo. Ehe, mchongo gani?
Bro fulani amesema ataka kufungua M-Pesa, bibi yake wamsumbua. Mimi kamwambia nipe hivi vitu, kuna mwanangu nipelekee, utapata kufungua M-Pesa.
Si zari la mentali limekuja hii. Mambo ya M-Pesa. Hiyo michongo ambayo nilikuwa nawaza ndio hii sasa. Namuibia kimya kimya. Kimya kimya. Upo usiogope, upo chini. Nipe viatu vyako. Sema nataka kufungua M-Pesa.
Ah, kwani wachukua pia vyangu?
Leta shati. Mjini hapa. Kuna tatizo za M-Pesa. Ni mjini hapa. Mjini vizuri. Changanya.
Nichanganye vipi na niambia kafungua M-Pesa bro?
Nakwambia kichanganya alikoro. Ningemkata kata kama chips mimi hapa. Mimi kichanganye, maisha sio haya. M-Pesa, nafikiri kufungua M-Pesa kitu rahisi. Nyonya mtu bwana, mimi sielewi. Wale watu wangebaki wapi? Ni pesa. Rahisi ni pesa.
Why are you running? Running? Running?
Hapa sasa ile jengo langu limemalizika. Hapa hakuna cha M-Pesa wala nini, nachukua virago vyangu na sepeka zangu mimi. Mzigo wenyewe huu. Nachezea watu.